Yavutia Ubungo ya
Kumpata diwani wa Chama cha Mapinduzi na rais kwa kura nyingi sana za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mabibo hatuna dogo na tumejipanga vilivyo katika kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushinda dola. Asante sana. Kwa majina naitwa Raufu Mkonga, ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Nafi Habibu Kinyogoli, ndio mwenyekiti wa CCM wa kata hii ya Mabibo. Ambacho tunawaeleza wana CCM wote wa kata ya Mabibo, mkoa mzima wa Dar es Salaam, sisi wana Mabibo tumejipanga vizuri katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na tunakishukuru chama chetu kwa kuweza kutuletea wagombea wazuri ambao tunaenda kuwauza nje kiurahisi. Tunaenda kushinda uchaguzi huu mapema sana, na niwahakikishie tunakwenda kushinda kwa sababu za kushinda tunazo. Serikali yetu ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa, hususan ndani ya kata ya Mabibo imetuletea miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwepo kwenye kitengo cha afya, idara ya elimu, idara ya masoko. Tunamshukuru sana kwa maendeleo hayo ambayo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi yametekelezeka kwa 85% mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nina imani kwa utekelezaji huo wa ilani na wagombea ambao CCM imewaleta, tunakwenda kushinda kiurahisi kwa sababu CCM inaaminika kutokana na utekelezaji wa ilani na maendeleo ambayo yamefanyika hususan kwa kipindi hiki cha awamu ya sita, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi wana Mabibo tunasema Mama Samia mitano tena, tuko pamoja na Mama Samia bega kwa bega. 2025 tunaanza na 2024, tunawaletea wenye viti wote wa serikali za mitaa wa CCM, wajumbe wote wa serikali ya mtaa wa CCM, na mwakani tunamletea madiwani wa CCM, mbunge wa CCM, na kula nyingi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mama Samia mitano tena.
Wangu, media ya Chama cha Mapinduzi inakupa nafasi uweze kujitambulisha na kusema lolote. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Yusuf Abdalla Kilema, ni mteule wa nafasi ya uwenyekiti serikali ya mtaa, mtaa wa Jitegemee, kata ya Mabibo. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha na kuwawezesha viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zote, tawi, kata, wilaya, kwa kutumia nafasi ambayo wameitumia na kuniteua ili kuwa mgombea katika mtaa huu au mteule katika mtaa huu wa Jitegemee. Nashukuru sana na niseme tu kwamba niko tayari na nimejipanga vizuri sana katika kuhakikisha kwamba naenda kushinda mtaa huu wa Jitegemee. Kushinda Jitegemee ni lazima, sio ombi. Ni lazima, kama vile ambavyo unaona maji yanaweza kuondoa nyumba nini. Sasa maji hayazuiliwi, hamna anaweza kuyazuia maji. Kwa Kilema hawezi kumzuia mtaa wa Jitegemee. Kushinda ni lazima.
Mimi kwa majina naitwa Nasib Mangushi, ni mteule wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mimi kwanza nikipongeze Chama cha Mapinduzi kwa michakato yote waliopita na kuniona kwamba mimi nastahili. Sasa hivi ni Chama cha Mapinduzi kishinde, na mimi nawaahidi katika wagombea wote, mimi ndo mgombea mdogo katika kata hii. Nawaahidi kula za kutosha pindi tarehe 27, naahidi kula za kutosha nyingi za kishindo. Sina mengi ya kusema zaidi ya kukitakia heri Chama cha Mapinduzi na Mwenyezi Mungu awasimamie. CCM oye!
Asante. Kwa majina naitwa Isa Bernard Makata, mgombea wa nafasi ya wenyekiti, mteule wa nafasi ya wenyekiti katika mtaa wa Mabibo Farasi. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuwajalia viongozi hekima na busara ya kuweza kuniteua mimi katika nafasi hiyo ya kuweza kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mtaa wetu wa Mabibo Farasi. Naahidi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya uongozi wangu bila kujali kwa namna yoyote ile, katika kuhakikisha natekeleza majukumu yangu bila kupendelea upande wowote wala jinsia yoyote wala kabila lolote. Kwa hiyo naahidi ushindi wa kishindo ndani ya mtaa wa Mabibo Farasi. Hakuna yeyote atakayeweza kupambana na Chama cha Mapinduzi ndani ya mtaa wetu wa Mabibo Farasi. Naahidi ushindi wa 100%. Asante.
Kwa majina naitwa Mfaume Mohamed Mtikaliohi, Ndio mteule wa Chama cha Mapinduzi kwa kugombea nafasi ya uwenyekiti mtaa wa Matokeo. Nakishukuru chama changu kwa kuniamini na washukuru viongozi wangu kuanzia ngazi ya tawi, kata mpaka wilaya mpaka taifa kwa kuniamini na kunipa nafasi hii kwa kuniteua kugombea nafasi ya uwenyekiti. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na niwaahidi tu kwamba viongozi wangu, ushindi katika mtaa wa Matokeo ni kama wimbi la maji baharini, halizuiliki, na ushindi kwa Chama cha Mapinduzi mtaa wa Matokeo hauzuiliki, ushindi ni lazima. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu tupate afya njema tukapambane. Mimi kama kiongozi mteule nitakapofanikiwa nitawatii wananchi wangu, nitawafanyia mema, nitakuwa mwaminifu, nitatii sheria za nchi, nitatii katiba ya nchi, lakini pia alikadhalika nitaondoa uonevu kwa wananchi wangu wote.
Kwa majina naitwa Rafael Gibson Mlaga. Mimi ndio mteule kwa nafasi ya wenyekiti kupitia Chama cha Mapinduzi, nikiwa sambamba na wajumbe wangu watano. Lakini nachotaka kushukuru, nashukuru viongozi wangu ngazi ya tawi, kata mpaka wilaya kwa kupendekeza jina langu kuona nastahili kupeperusha bendera ya chama, na naahidi tutapeperusha bendera ya chama bila tatizo lolote. Mtaa wa Azimio kama jinsi unavyoitwa Azimio, tukiazimia jambo letu huwa halilali halilali, na nataka kuahidi kwamba tutashinda ushindi wa kishindo. Ila napenda ukiambia chama, mimi pamoja na timu yangu, wajumbe wangu watano na viongozi wa tawi, kata, tumejipanga vizuri na tumeahidi kabisa kwamba atakayepita mbele yetu awe wa chama cha Chadema, Kafu, tutampiga asubuhi mapema sana, mapema sana.